Hamna kitu mbaya kama kuto kuishi kijirani na jirani yako.
Ni kweli.
Uko unaona hiyo ni kitu mbaya na moja kati ya kitu ambao watu wengi sana tunakosea mwenye maisha. Hamna kitu mbaya kama kuto kuishi kijirani na jirani yako.
Na jirani yako. Petit, umeongea hilo swala, ukanikumbusha jambo moja. Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam ni moja kati ya miji ambayo watu wengi sana wa hapa ni wakuja, sio wazaliwa wa hapa. Lakini ni mji ambao watu wengi hatupendani na hatusalimiani, hatujaliani kama majirani.
Na ndo wafanikiwa.
Mtu ukishaingia ndani kwako umefunga mlango bas.
Na ndo
Ukiumwa mpaka mtu asikie labda harufu huko kwamba mtu ashaoza humo ndani.
sasa hivi unakutana na watu nyingi sana Dar es Salaam, akiwa anatafuta nyumba anamwambia dalali, nataka nyumba yenye choo yake ya ndani.
Ya ndani ili nisisumbuke na majirani zangu.
Sitaki kushare
Sitaki kuonekana kushare.
kwa sababu yake sio kwa sababu ya usafi, mimi selfish, yani mimi nitumie mimi mwenyewe kuliko kushare na mtu mwingine.
Sitaki. Na iwe nyumba pia ambayo baba mwenye nyumba haishi hapa. Chumba cha peke yangu, stand alone.
Zamani ilikuwa zamani unakuta nyumba kama abiria, nyumba ina vyumba hata 10, mnakaa pale, unakuta labda ina vyoo labda at least labda amejitahidi sana mwenye nyumba ameweka mbili ili kubalance kidogo matumizi ya hiyo huduma, ili watu isitokee mvutano na nini, kwa sababu ukitaka panao moto utaingia hii.
Ni kweli. Utaingia kingine.
Ni ngumu sana kukuta huku panao moto na huku panayo moto.
Zile nyumba ni kweli zilikuwa zinasaidia, japokuwa kulikuwa kuna magomvi huwa yanatokea, zipo mpaka leo kuna magomvi huwa yanatokea, lakini kuna namna kuishi kwenye nyumba za vile mnaishi kama majirani.
Kama ndugu.
Mtu akiona kama ndugu, mnaishi kama ndugu, kama familia moja, simpo ndani ya jengo moja. Ukiona mlango huu una wiki haujafunguliwa, lazima ujiulize huyu mtu kwa sijamuona. Ila huku tunapokaa sisi siku hizi Petit, mtu na kwako ukishatoka
Mimi nikishatoka hapa nikipita labda masokoni sijui wa supermarket, nikishachukua vitu yangu papa, si kwa maana najua sikamatani na kazini, kisha nikiingia ndani nikijifungia, unione.
Mazi.
Kitu pekee itakuonyesha kwamba Petit yupo ni usafiri yangu pale nje.
Pale nje. Mimi kitu ambacho kitakuonyesha kwamba Sasha yupo ni muziki. Kwa sababu nikilala lazima nipige sabufa.
Muziki
Kwa hiyo utajua tu yupo leo.
Uko unaona vitu kama hivi. Sasa
Lakini pia hata kwenye salamu, kitu ambacho nimegundua watu wa Dar es Salaam wengi hawasalimiani. Kama mjuani hawasalimiani. Mimi nilipotoka huko mkoani, nikiwa natembea barabarani, mtu yote ninayekutana naye, habari, shikamoo, habari, asalamu alaikum, jamani Bwana Yesu asifiwe, habari hivyo. Lakini ukifika Dar,
Na ilikuwa ishi hivyo, mtu anakusalimia wewe anaulizia mpaka familia.
mpaka familia, hawajambo, watoto na nini.
Munelalaje?
Sasa
Sasa hivi ukifanya hivyo unaonekana uko mchawi.
mimi nimefika Dar hapa, kila mtu nasalimia. Kwanza rafiki yangu akaniambia, wewe mimi sipendi kutembea mtu ambaye baba nzima anasalimia watu, nikashangaa. Na wengine ukiwasalimia hawaitikii, anakushangaa, unataka unasalimia unataka uniibie nyota. Uniibie, Na ile kupeana mkono sijui hamna hizo tena siku hizi, hatusalimiani jamani, sijui tunaelekea wapi.
Unasalimia unayemjua.
Na muda mwingine hata ukimwona unayemjua yule pale unasema apite zake huko, unapita.
Akae pembeni. Balaa sana.
The Bantu, the Bantu.